Wa Yuda ananguruma simba. Simba wa Yuda ananguruma simba. Simba wa Yuda ananguruma. Simba wa Yuda ananguruma simba. Ananguruma simba wa Yuda. Simba wa Yuda ananguruma. Simba wa Yuda ananguruma simba. Ananguruma simba wa Yuda. Simba wa Yuda ananguruma. Simba wa Yuda ananguruma simba. Simba wa Yuda, Simba wa Yuda. Akiunguruma mapepo yaondoka, akiunguruma wagonjwa wanapona simba. Simba wa Yuda ananguruma simba. Simba wa Yuda, Simba wa Yuda ananguruma. Simba wa Yuda ananguruma simba. Ananguruma simba. Simba wa Yuda. Akiunguruma magonjwa yanapona, akiunguruma wachawi waondoka simba. Ananguruma Simba wa Yuda ananguruma. Simba wa Yuda ananguruma simba. Ananguruma simba wa Yuda. Simba wa Yuda ananguruma. Simba wa Yuda ananguruma simba. Simba wa Yuda, Simba wa Yuda ananguruma. Simba wa Yuda ananguruma simba. Simba wa Yuda ananguruma simba. Akiunguruma wachawi wakimbia, akiunguruma wagonjwa wanapona simba. Simba wa Yuda ananguruma. Simba wa Yuda ananguruma. Simba wa Yuda ananguruma. Simba wa Yuda ananguruma simba. Ananguruma simba. Simba wa Yuda ananguruma. Simba wa Yuda ananguruma simba. Ananguruma simba. Simba wa Yuda. Akiunguruma mapepo yaondoka, akiunguruma wachawi wakimbia simba. Simba wa Yuda ananguruma simba. Simba wa Yuda. Simba wa Yuda ananguruma. Simba wa Yuda ananguruma simba. Simba wa Yuda, Simba wa Yuda. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sayuni una baraka, mlima wa Sayuni una baraka, mlima wa Sayuni una baraka, upande ubarikiwe, imba mlima.
Mlima wa Sayuni una baraka.
Mlima.
Mlima wa Sayuni una baraka.
Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, muda huu tuko mbele za uso wako mara nyingine tena jioni ya leo. Baba, tunakurudishia sifa na utukufu, kwani unastahili, unatosha, unaenea. Acha tuinue jina lako, acha tukusifu, acha tukuabudu, acha tukusujulie. Baba, tazama, tunakwenda kuinua jina lako, tunakwenda kulisifu jina lako, tunakwenda kulitukuza jina lako mahali hapa eneo hili. Baba, uendelee kuonekana, utawale, utukuke, ujidhihirishe. Mkono wako upendo, mkono wako amani, mkono wako wa maishara, mkono wako wa miujiza uendelee kuonekana ndani yetu. Tunakukabidhi programu hii mikononi mwako, kila kilicho cha shetani ibilisi kishindwe na kukoma. Amani, neema na baraka zako zituatamie sote sasa na hata milele. Asante kwa sababu Kristo utaendelea kuwa pamoja nasi, utatukuka daima katikati yetu na katika midomo yetu tutakuimba kila inapoitwa leo. Baba, endelea kuonekana, endelea kujidhihirisha, endelea kujifunua, endelea kutenda makuu na maajabu. Neema na uwepo wako, nguvu na madhihirisho mbinguni itende kazi ndani yetu. Asante kwa sababu tuombapo nasikia, nawe ni jibu tosha katika mambo ya mahitaji yetu. Ni kupitia uweza na utukufu wa jina lako Kristo, wewe uliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, tunaomba kwa imani. Amen. Amen, amen.
Mkusano sema amen.
Amen kubwa.
Ni kwa neema ya Mungu tena tumepata kibali machoni pake katika muda huu kwa ajili ya ibada hili la mafariji au kusambaza msiba ambao umetupata kama familia upande wa kanisa, lakini pia kimwili, na Mungu ametusaidia kupata nafasi hii. Ni lazima tumpe utukufu, sema amen.
Amen, amen.
Nimesimama kwa ajili ya kukaribisha mkutano mzima ambao tumekuwepo hapa kuja kujumuika kwa ajili ya kusambaza msiba huu. Kwanza kabisa niseme karibuni nyote kwa niaba ya kanisa tunakwenda kuwakaribisha, lakini nianzie upande wa familia husika. Tunasema karibuni sana katika ibada hili, na pamoja na ndugu, jamaa, marafiki ambao wamepata nafasi kuja kushiriki ibada hili, kama yasemavyo maandiko kwamba tulie pamoja na wanaolia. Tumekuwepo hapa, tumeacha vitu ambavyo labda tungetakiwa kuvifanya katika muda huu ili tuje kushirikiana pamoja katika kusambaza ibada hii. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tu sitakuwa na mengi, lakini neno langu ni kwamba tunakaribisha mkutano mzima ili tujumuike katika kila jambo na ratiba iliyopo kwa ajili ya ibada hii ya mafariji. Na Mungu atubariki. Amen.
Amen, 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 amen.
Kwanza kusoma hotuba ya marehemu, ningeongea kwanza kidogo hapa juu ya babu yetu Ayubu mwenyewe aliandikaga Ayubu sura 14 mstari wa kwanza. Ameandika, mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi ni si nyingi, naye hujaa taabu.
Amen.
Ndiyo. Basi maisha ya marehemu. Marehemu aliitwa kwa majina yafuatayo: Christine Shabani. Baba yake aliitwa Shabani Zamu wa ukoo wa Bahatu. Mama yake aliitwa Fatuma Shabani wa ukoo wa Batumba. Masomo. Marehemu alikuwa msomi, alishia mu somo la tano likubwa lile la juu. Ndoa. Marehemu aliunga ndoa na mume wake mwaka wa 1980, ila Mungu hakumuwezesha kupata watoto. Ubatizo. Marehemu alibatizwa kunako kanisa la WTM CEPAC Sange huko kwetu Kongo. Kazi. Marehemu alikuwa mchapakazi, alikuwa mkulima na alikuwa mfanyabiashara ndogo ndogo.
Magonjwa. Marehemu aliugua kwa muda mrefu. Tulijaribu kutunzisha Bujumbura huko Burundi, vilishindikana. Tulipeleka hospitali generali yetu ya Uvira hapo Kongo, vilishindikana. Alienda hospitali generali hapo Kusepake Kasenga Kongo, vilishindikana. Ilipofika tariki 23 ya mwezi wa sita inaisha hii mwaka, marehemu akakata roho. Basi jamaa linamtakia mapumziko mema huko kwa Becha. Asante.
Makofi na vigelegele kwa Yesu. Sijasikia makofi. Makofi na vigelegele.
Kwenda na nani yelele Sayuni ye. Utakwenda na nani? Sayuni, utakwenda na nani yelele Sayuni? Utakwenda na nani? Sayuni, utakwenda na nani yelele Sayuni ye. Utakwenda na nani? Sayuni, utakwenda na nani yelele Sayuni? Utakwenda na nani?
Bomeso tata elele lo bose bautangila Yesu elele bose. Lo elele tobo tomone no toso eleleto. Na bana bange bose bakyonyo ela tata obale bakalungi lusuku bapate bana utangila. Na bana bose bakome mitema Yesu bobala itumi yabo mitema bo bose. Bamone bana utangila lungi lusuku balenga ine ono to mobe abino. Ni oyo te to mitema ta. Cha ono to oto makala. Oto elo enge bi enge te bo tole ba bi na to botanga no amana na chu. Hano ala lanji ano enangese byose bichokona lakini byaongelwa olo bepembwe bichwa bina usalama Yesu twano bimwe notegie to mitema tomango tanga lusuku alusuku kila betu bitanga no mana nacho ba itanga utangelo kwanza o besho mtu asema ngwikela eno eto tomango ba emwe tunda lusuku alusuku oya le byose bya etwa no muya le bijina tona bibyo. Amen.
Leo nataka tuchunguze jambo hili kwa herufi kubwa, jambo linalosababisha misiba mingi duniani, jambo lililo sababu ya watu kupoteza ndugu zao. Jambo hili laweza kukufanya ufe kabla ya miaka yako. Kutoelewa damu na matumizi yake, kutoelewa damu na matumizi yake. Damu ina kanuni zake, lazima uelewe. Damu ina sababu zake mwilini, lazima ujue. Ukikosa damu mwilini mwako wewe, damu ikichanganywa isiyo sawasawa na yako, hata uwe shujaa mkubwa bila damu, damu yenye virusi hiyo haifai kwako. Yelele, yelele, yelele. Uelewe. Usipinge. Yelele, yelele, yelele. Damu. Usipinge. Kaa makini na damu yako. Damu ya Yesu inanena mema. Damu ya shetani imebeba laana zote. Damu ya Yesu inatupa uzima. Mambo ya dunia anasa mwisho wake motoni. Ni wokovu. Ni wokovu. Ni agano jipya.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Bwana libarikiwe. Walio na Biblia tufungue Zaburi. Zaburi sura ile ya pili mstari wa kwanza tasoma hadi 12. Zaburi sura ya pili mstari wa kwanza kwa 12 nasoma. Mbona mataifa wanafanya ghasia na makabila wanatafakari ubatili? Wafalme wa dunia wanajipanga na wakuu wanafanya shauri pamoja juu ya Bwana na juu ya Masihi wake. Na tuvipasue vifungo vyao na kuzitupilia mbali nasi kamba zao. Yeye aketie mbinguni anacheka, Bwana anawafanyia dhihaka. Ndipo atakaposema nao kwa hasira yake na kuwafadhaisha kwa ghadhabu yake. Nami nimemweka mfalme wangu juu ya Sayuni, mlima wangu mtakatifu. Nitaihubiri amri Bwana aliyeniambia, ndiwe mwanangu, mimi leo nimekuzaa. Uniombe nami nitakupa mahitaji, nitakupa mataifa kuwa urithi wako, na miisho ya dunia kuwa miliki yako. Utawaponda kwa fimbo ya chuma na kuwavunja kama chombo cha mfinyanzi. Na sasa, enyi wafalme, fanyeni akili, enyi waamuzi wa dunia. Mwadibiwe, mtumikieni Bwana kwa kicho, shangilieni kwa kutetemeka, shikeni yaliyo bora, asije akafanya hasira nanyi mkapotea njiani, kwa kuwa hasira yake itawaka upesi. Heri wote wanaomkimbia Bwana. Amina. Tuombe. Baba, njoo uonekane kwa ajili ya neno. Nimesimama, unitumie kama chombo tu, lakini nenaji awe ni wewe ndani yangu. Makusudi yako na yatendeke, ya shetani ibilisi yashindwe na kukoma katika jina la Yesu. Ninaachilia neema yako, nguvu zako na mamlaka yako itende kazi, itawale juu ya mkutano, na kila atakayePokea neno lipate kumjenga kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Watu wote tuseme amen. Amen. Tumesoma Zaburi sura ile ya pili na mstari wake wa kwanza, tumesoma marefu kabisa hadi 12. Maandiko yamekuwa wazi kusema ya kwamba mataifa, wafalme, wakubwa, watu wenye vyeo mbalimbali wamesimama, wamejipanga ili kufanya ghasia, ili kupindua utawala wa Mungu katika ulimwengu, ili kwamba waweze kujitawalisha wenyewe, ili waweze kujimilikisha wenyewe. Ina maana kila aliye na ujumbe wa Mungu anafanywa kuwa takataka. Kila anayesimama kwa ajili ya kuonyesha watu maneno ya Mungu, huyo anatafutwa, anachinjwa, anauawa. Sasa wafalme pamoja na wakuu wamesimama kwa ajili ya kuzuia kazi ya Mungu isiendelee. Lakini Biblia kama tulivyosoma mlolongo wote wa maandiko inatuambia ya kwamba Bwana anapochunguza akili za wakuu, anapochunguza akili za wafalme wanavyojipanga kwa ajili ya kufanya ghasia juu ya Masihi wake ambapo ni Kristo, Bwana anapowachunguza anacheka. Bwana anawazihaki. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo tutazungumza neno jioni ya leo, neno lisemalo Mungu anacheka. Hebu sema Mungu anacheka. Kuanzia Mwanzo Hadi Ufunuo wa Yohana. Hili andiko ndo linataja kusema kwamba Mungu anacheka. Mungu anakuwa serious sana. Kwake hakuna ziaka, kwake hakuna mizaha. Kwa hiyo akisema anasema, ndiyo yake inakuwa ndiyo na sio yake inakuwa sio. Kwa hiyo Mungu anaongea kwa amri. Mungu anapoongea anaazimisha, anaamrisha jambo lifanyike, kwa sababu anaweza, ana mamlaka. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa tunaposikia Bwana anacheka, hiki kicheko ambacho kinasemwa hapa, Bwana anacheka, sio cha furaha. Tuko pamoja kanisa? Hiki kicheko ambacho kinasema ya kwamba Mungu anacheka, aidha topic yetu nasema Mungu anacheka, kicheko hiki sio cha furaha. Mungu anacheka pale wanadamu tunapoona mtumishi wa Mungu tunapanga ya kwamba huu mwaka tutakula nyama yake. Mnafanya matungule mnavyoweza, mnakaa makaburini, mnawanga mkiwa uchi wa nyama, mnamtafuta katika njia zote. Mungu anawaangalia, anacheka, anasema hao watu hivi wana akili, lakini mimi ndiye nimemweka huyo mtumishi awe mtumishi wangu. Wao wanataka wamuue kabla ya wakati wake. Je, itawezekana? Kwa hiyo kicheko cha Mungu hapa ni ziaka, anaziaki watu. Kwa hiyo sisi tukiwa ndani ya Mungu, tukiwa ndani ya Yesu Kristo, hakuna kiumbe chochote ambacho kinaweza kikatupunguza. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ndio maana ukisoma maandiko yanasema ya kwamba Bwana akiwa upande wetu, ni nani aliye juu? Jibu ni hakuna. Kwa hiyo Bwana akiwa upande wetu, hakuna aliye juu yetu. Na Yesu anasema kwenye Injili ya Marko, anasema ya kwamba wote ambao wamempokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao, hao watakanyaga nyoka na nge, watakula vitu vya kufisha wala havitawazuru. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo ndio maana Mungu anacheka. Mpendwa, maisha ambayo umeyaishi si kwa neema yako, si kwa ujanja wako, si kwa akili yako, si kwa uwerevu wako, ni kwa sababu Bwana anataka wewe uishi. Na kila mpango ambao utapangwa kwa ila hautafanikiwa. Bwana atasimama, atawacheka. Bwana atasimama, atawafanyia ziaka. Ijapokuwa wakuu wanasimama, wafalme wanasimama, wanajipanga kwa ajili ya masihi wa Bwana. Bwana anapotazama anacheka. Jina la Bwana libarikiwe. Mpaka ufike jinsi ulivyo. Naamini jaribu zilianza pale mama yako alipochukua ujauzito wako. Inawezekana palikuwa mpango wa kwamba usizaliwe wewe, lakini kwa sababu Mungu alikuwa na makusudi ndani yako ulizaliwa. Jina la Bwana libarikiwe. Wakasema huyu hataoaka na hataoa, lakini umeolewa na umezaa watoto. Jina la Bwana libarikiwe. Na ulipoanza kutafuta ajira, wakasema huyu hatapata ajira, kwa sababu wewe ni mtu ambaye umeitwa kwa wito wa kimungu. Hakuna mwanadamu awezaye kukuzuia. Bwana akisema ndiyo, nani apinge? Jibu ni hapana. Kwa hiyo unachoishi wewe ni kwa ajili ya Bwana. Na unapoona sherehe kama hizi zinafanyika, sherehe za matanga, si kwamba yule ambaye amekufa wanadamu tu ndo wamepanga wafanye vile. Kuna mwimbaji mmoja katika nyimbo za wokovu anasema ya kwamba Bwana, unayo magari maelfu, lakini kuna gari ambalo linakufaa na naye kuchagulia hilo gari ni Mungu peke yake. Kwa hiyo kufa ni mpango wa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tunakumbuka hata Kristo ambaye ni Yesu alikuwa na uwezo wa kukataa mauti, lakini aliuliwa na mtu, alisalitiwa na mtu. Inawezekana watu wamesimama kwa ajili ya kutoa usaliti kwa ajili ya maisha yako, kwa ajili ya uhai wako, lakini kumbuka yuko Mungu anayekesha kwa ajili yako. Bwana anapowatazama anacheka, Bwana anapoangalia Anawafanyia ziaka. Jina la Bwana libarikiwe. Hatuna sababu ya kuogopa, hatuna sababu ya kutishwa na vifo, lakini kama Wakristo tunaamini ya kwamba kuishi ni Kristo na kufa ni faida kwa Mkristo wa kweli. Haleluya! Kwa hiyo wote wanaokufa katika Kristo wanalala, ipo siku watafufuliwa tena. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ndio maana Wakristo sisi tuna matumaini ya kwamba mtu wetu akifa, tuna imani ya kwamba hajapotea, bali amelala katika Kristo. Lakini ipo siku atakapokuja yule malaika mkuu pamoja na mwaliko, atakapopiga ile tarumbeta, wafu ndio watafufuliwa kwanza. Jina la Bwana libarikiwe. Maandiko yanatuambia kwamba sisi walio hai hatutawatangulia wale waliokwisha kulala. Wale ndio watakuwa wa kwanza kusikia parapanda, watabadilika, watavikwa miili ya utukufu, wanakwenda kumlaki Bwana mawinguni. Ndipo na sisi sasa tutachukua hatua ya kwenda kukutana na Yesu paradisoni. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo kila mwanadamu ambaye amezaliwa na mwanamke, siku zake si nyingi, nazo zimejaa taabu. Kwa hiyo duniani sote ni wageni na wapitaji. Kama tuko watu 100 hapa, ni kaburi 100, ni maiti 100. Kwa sababu ni amri ya Mungu kufa. Alimwambia Adamu ya kwamba kwa sababu haukutii nilivyokuagiza, nawe u mavumbi, basi mavumbini utarudi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hakuna ambaye anaweza kupinga, hiyo ni amri ya Mungu na iweze kutanguliwa na kiumbe chochote. Mpendwa, ujumbe wetu wa jioni ya leo unasema Mungu anacheka pale watu wanapopanga mabaya kwa ajili yako. Wao wanawaza mabaya huku Mungu anakuwazia mema. Kwa hiyo ubaya wa wanadamu ukikumbana na wema wa Mungu, ule ubaya ni ubatili. Ukifika kwako utabatilika. Mungu anatazama, anacheka. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sema amen. Haleluya. Tumalizie na andiko hili la Wafalme wa Pili sura ya 7 mstari wa 3 kwa 8. Kama kuna mtu amepata anaweza akatusaidia. Wafalme wa Pili sura ya 7 mstari wa 3 kwa 8. Hakuna ambaye ameona. Wafalme wa Pili sura ya 7 mstari wa 3 kwa 8. Kumbuka topic yetu ni Mungu anacheka. Haleluya. 7:3 kwa 8.
Tunasoma katika jina la Yesu. Wafalme wa Pili sura ile ya 7, tunaanza mstari wa 3 hadi 8.
Ndiyo.
Basi walipokuwa watu wane wenye ukoma penye lango la mji, wakasemezana, mbona tunakaa hapa hata tufe?
Basi walikuwapo watu wanne wenye ukoma penye mlango wa mji, wakasemezana, mbona tunakaa hapa hata tufe? Hapa kuna habari ya watu wanne wakoma. Tuendelee.
Tukisema tutaingia mjini, mjini mna njaa,
Wakaulizana, tukisema ya kwamba twende tuingie mjini, mjini kuna njaa,
nasi tutakufa humo,
na tukienda humo mahali ambapo pana njaa tutakufa,
nasi tukikaa hapa tutakufa vile vile.
na tukisalia kwamba tuketi hapa tutakufa vile vile.
Haya, twende tukaliendee jeshi la Washami, wakituhifadhi hai tutaishi.
Basi wakaamuru kusema ya kwamba kulikoni kufa na njaa, kulikoni kufa mahali hapa pasipo sababu yoyote, ni afadhali tuliendee La Washami. Wakitaka kutuhifadhi hai basi tutaishi,
Wakituua tutakufa tu.
na wakitaka kutuua tutakufa tu.
Basi wakaondoka kabla ya mapambazuko
Basi kabla ya mapambazuko, ina maana ilikuwa alfajiri mapema, wakafunga safari wakaondoka.
ili waende mpaka kituo cha Washami.
Basi walifunga hiyo safari wakiendea kituo cha Washami.
Na walipofika mwanzo wa kimo cha Washami,
Walipokaribia kwenye ile bariere ya kituo cha Washami,
kumbe hapana mtu,
wakakuta Washami wamekimbia.
kwa maana Bwana alikuwa amewasikizisha Washami kishindo cha miendo ya magari
Kwa sababu Washami walipoanza kufunga hiyo safari, hawakufunga peke yao, walikuwa pamoja na Bwana, na kile kishindo cha watu wanne kikaonekana kama vile kishindo cha magari
na kishindo cha farasi,
na kishindo cha farasi wengi sana,
kama kishindo cha jeshi kubwa.
kama kishindo ambacho ni msafara mkubwa wa jeshi.
Wakaambiana,
Wale Washami wakaambizana
tazama, mfalme wa Israeli amewaajiri wafalme wa Wahiti
kwa woga, wale Washami wakaambizana wakasema ya kwamba hapa tunaona ya kwamba mfalme wa Israeli ameajiri jeshi la Wahiti
na wafalme wa Misri
na wafalme wa Misri
waje wapigane nasi.
waje wapigane na sisi.
Kwa hiyo wakaondoka
Kwa hiyo wakaondoka.
wakakimbia kungali giza bado.
Asante sana, naweza kusimamia hapo. Wale Washami badala ya kuhojiana hayo maneno wakasema hapana, hacha tukimbie, kwa sababu haitawezekana. Hivi vita vimekuwa vita vikubwa sana, kwa sababu huyu mfalme wa Israeli amechukua tayari wa mercenary wa kuja kumsaidia, amechukua Wahiti, amechukua na Wamisri ili waje kutushambulia sisi. Tukisalia hapa tutakufa. Haleluya, haleluya. Kumbuka wanafanya hivyo vikao vyote, jeshi kubwa la taifa wanakimbia watu wangapi? Wanne. Haleluya. Ndio maana nakwambia kwamba ukiwa na Yesu ndani yako uko mkubwa zaidi. Ukiwa na Yesu ndani yako una uweza zaidi, utakuwa na mamlaka ya kutikisa falme, kutikisa mbingu, kutikisa kuzimu, kutikisa mafalme na mapepo wachafu. Kila aina yote ya miinuko ambayo itasimama haitaweza kustahimili uwezo wa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Kishindo cha watu wanne kimekimbiza kambi kubwa ya jeshi. Kishindo cha wakoma kiliwakimbiza Washami. Jina la Bwana libarikiwe sana. Si tunajua wimbo wa kishindo cha wakoma au tuimbe kidogo? Nani anajua kutuma? Kishindo cha wakoma kiliwakimbiza Washami. Kishindo cha wakoma kiliwakimbiza Washami. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo Mkristo wewe, katika kila hali unaposimama, hakuna falme, hakuna uweza, hakuna mamlaka, hakuna nguvu ambayo inaweza kusimama kupingana na wewe ukiwa ndani ya Yesu. Ndipo maandiko yanasema pale kwenye Zaburi ambayo tumesoma ya kwamba Bwana anapoangalia wafalme, wakuu, makuhani wanapojipanga kufanya ghasia kwa ajili ya Bwana, kwa ajili ya masihi wake, Bwana anapoangalia anacheka, anawafanyia ziara, anasema ona hawa wajinga. Wakoma wanne, jeshi kubwa likakimbia. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sema amen. Kuna watu wanakutafuta usiku na mchana, labda wakuoni. Haujawahi kulala siku fulani, wakati unawangiwa usiku, unasikia watu wanasema nje, si nyumba yake inakuwaka hapa. Haujawahi kusikia hiyo? Hawa hawajawahi kukuangia. Si nyumba yake inakuwaka hapa. Hapa ndio inakuwaka nyumba yake hapa. Ameenda wapi? Jina la Bwana libarikiwe. Wanakuta utukufu wa Mungu huko juu yako. Kwa hiyo hema ambayo unaishi, nyumba ambayo unaishi, Mungu anaipoteza. Wanaona hakuna kitu na uko pale unapiga usingizi mzuri. Jina la Bwana libarikiwe sana. Watapofanya matungule, wakeshi wanaloga, wakeshi wanawanga kwa ajili ya kutafuta uhai wako. Na Bwana akasema ya kwamba huyu mtumishi bado Na kazi naye Mungu anafanya ziaka, anacheka, anasema hao ni wajinga, hakuna watakachokifanya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sema amen. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu, mtegemee Mungu siku zote za maisha yako. Kaa kwa Yesu. Kwa Yesu kuna raha. Ukiwa ndani ya Yesu una usalama. Ukiwa ndani ya Yesu unahifadhiwa hai. Ni mengi na mengine Mungu atakufunulia tu katika ulimwengu wa roho ambayo yanakutafuta. Lakini kama uko jinsi ulivyo ni kwa ajili ya neema ya Mungu. Siku Mungu anaweza kukuacha kidogo, utapatikana. Kwa hiyo maisha ya mwanadamu ni kama vile samaki na maji. Samaki pasipo maji hawezi kuishi. Kadhalika mwanadamu pasipo Mungu hawezi kuishi. Kwa hiyo sisi kama tunasema ni kwa sababu ya ile pumzi ya uhai ambayo Mungu alipuliza ndani yetu. Ile ikitoweka, mwanadamu hana thamani. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa unaishi unajisahau kama Mungu yupo. Unaishi aujue kama Mungu yupo. Siku saba una plani tu business zako za maisha ya kimwili. Hakuna hata muda ambao unautenga kwa ajili ya kuja kumsifu Mungu ambaye amekupatia uhai. Ukitaka kujua thamani ya uhai wako, nenda hospitali. Kuna watu wana uwezo kutoa kila kitu apate afya njema, ambayo wewe mwenyewe una afya unashindwa kuitumia vizuri kwa ajili ya kutukuza Mungu. Bwana atuhurumie sana. Kumbuka, Mungu anapatikana wakati tuko hai. Baada ya kufa ni hukumu. Hakuna maelezo, hakuna masababu mbele za Mungu. Kama umetumia muda wako vibaya ungali hai, mpendwa, nakwambia utaenda pabaya. Wakorintho wa pili sura ya 6 mstari wa 2 inasema, wakati ulipokuwa dhambini nalikuona, siku ulipookoka nilikusaidia. Tazama, wakati uliokubalika ni sasa, siku ya wokovu ni sasa. Wokovu sio kesho, sio kesho kutwa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo wewe unaishi kwa masketo, nitaenda wiki ijayo, nitaenda. Sasa katikati ya wiki unakutana na yule ambaye ni malaika anayechukua roho za watu. Anakuambia leo tunafanya nikilimba, roho yako ndio itapewa Mungu. Kwa hiyo hiyo sketo yako itaendelea kweli. Kwisha habari yako. Kwa hiyo hakuna mwanadamu ambaye anajua siku ambaye atakayekuja mwana wa Adamu. Kwa hiyo tuwe tayari. Na Yesu akatoa tahadhari akasema ya kwamba Mungu kwanza pamoja na haki yote, na hayo mengine yote mtazidishiwa. Kwa hiyo katika shughuli zetu zote, number 1, tukabidhi kwanza kazi ya Mungu priority, kipaumbele. Afu ndipo shughuli zetu zingine zote zifuatie. Kama mpendwa alikuwa hujaokoka, mkubali Yesu leo. Haya yote ambayo tumeyazungumza ni ujumbe ambao unaonyesha ukuu wa Mungu kwa mataifa, ukuu wa Mungu kwa kanisa, ukuu wa Mungu kwa watu wake. Wakati ni sasa, wokovu ni leo, sio kesho. Kesho ni yake Mungu, lakini leo ndiyo yako wewe. Jina la Bwana libarikiwe. Nani yuko tayari kumpokea Yesu siku ya leo? Mbingu itatiki ya kwamba kwenye msiba wa mtumishi wangu fulani aliyefariki, ndipo siku mtumishi wangu fulani alikwenda kuokoka. Wimbo wa wokovu unaimba, rafiki yangu tazama, unapita njia ya wapi? Milele je, utakaa wapi ukimkataa nani? Ukimkataa Mungu. Nani yuko tayari kumpokea Yesu leo? Na ikiwa sote tumeokoka, tumemkubali Yesu kuwa ni Bwana, basi tujipigie makofi na vigelegele. Na Bwana alibariki neno lake. Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Ni muda wa matangazo. Tangazo letu la kwanza, Yesu ni Bwana.
Katika ibada letu tumehudhuria watu 63, na pia tuna tangazo muhimu ambalo tunahitaji kutangazia jamii nzima, ni kwamba huduma ya uimbaji au kwaya iko katika maandalizi ya kutoa albamu, na najua hii ni kazi ya Mungu ambayo inahitaji watu kusapoti. Kama isemavyo maandiko katika Warumi sura ile ya 10 mstari wa 14 hadi wa 15, neno la Bwana linasema kwamba wamwiteje yeye wasiyemsikia? Wamsikieje wasiyemwamini? Wamwaminije pasipo mhubiri? Na tena wamhubirije wasipopelekwa? Kwa hiyo watu wanaofanya kazi za Mungu ni lazima washikwe mkono, wasapotiwe kwa ajili ya kutangaza Injili. Bwana Yesu asifiwe. Maana Injili ikitangazwa, wewe kama umetoa sapoti, na wewe pia ni mhubiri pamoja na wale wahubirio. Sema amen. Kwa hiyo tu kipindi kazi itakamilika, tutaendelea kutoa matangazo ili watu wajue kwamba kazi ya Mungu inaendelea kufanyika, na kitu chochote ambacho utakuwa nacho kwa ajili ya kusukuma kazi ya Mungu mbele, uwe tayari kufanya, na Mungu atakubariki sana. Sema amen. Lakini pia tunatoa taarifa kwa jamii letu kwamba katika kanisa letu hili kuna huduma za maombezi. Kuna chumba cha maombi hapa, na huduma hizo zinafanyika kila Ijumamosi asubuhi kuanzia saa 3. Kwa hiyo wenye shida mbalimbali zikiwepo za magonjwa, mnakaribishwa kuja kupata huduma hizo. Mungu anatenda kazi mahali hapa. Sema amen. Na mwisho kabisa tunatangaza palikuwepo na semina jana mahali hapa, ambayo ni semina nzuri sana ya neno la Mungu inayofundisha mambo mazuri sana, lakini teme ambayo ilikuwepo kwenye semina hiyo ilihusika na kufundisha watu asili na kanisa. Fundisho lilikuwa linasema asili na kanisa. Walikuwepo wachache sana, na kwa sababu maneno haya yaliandikwa, yako kwenye vitabu, unaweza ukajitwalia kitabu na ukaenda kusoma nyumbani, utapata ufahamu wa neno la Mungu. Kwa hiyo tunatangaza kwamba vipo vitabu vinauzwa kwa $16, na hatuwezi kusema sana sana ni kuuza, ni changizo, kwa sababu vilifanyiwa kwa gharama tu ndogo. Kwa hiyo dala yako 16 unapata kitabu hicho, kina mafundisho mazuri sana ya neno la Mungu yakituonyesha asili na kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kama utahitaji kitabu hicho, unaweza ukaniona baadaye ili tuangalie utaratibu huo wa kitabu. Na Bwana atubariki. Amen.